In you.
Muungano wa wafanyikazi wa umma umeibua wasiwasi na kutaja masuala muhimu kama kupunguzwa kwa bima ya afya ya SHA, ukosefu wa uwakilishi katika tume ya huduma za umma na madai ya unyanyasaji wa madereva wa serikali na maafisa wa polisi. Muungano huo umeilaumu bima ya afya kwa kupunguza kiwango cha matibabu ya nje hadi shilingi 2500 bila mashauriano yoyote. Hatua hiyo inawaacha wanachama bila bima ya kutosha na inaweza kuchukua hatua za kisheria. Viongozi wa muungano huo wameishinikiza mageuzi ya tume hiyo wakidai kuwa si halali kutokana na kukosekana kwa uwakilishi wa wafanyikazi.
Within the last 1 week, SHA has limited the outpatient scheme to 2,500, which basically means that we as civil servants are not insured because 2,500 is merely consultation fee. We are warning SHA that we'll take legal action against them if they continue acting without consultation. And we are surprised that SHA has not differentiated between the universal health coverage and our scheme.
Chama cha Democratic Party kupitia mwenyekiti wake wa kitaifa Peter Ndubai.